Kwa ujio wa nabii wa Bwana Special Prophet Frank Philemon kutoka jijini Arusha, Tanzania, akiambatana na mwenyeji wake Apostle Silas Bulimo wa huduma ya Powerful Jesus Working Ministry, wanakukaribisha katika mkutano mkubwa wa Injili katika maeneo ya Changamwe, sisi kwa sisi, mjini Mombasa hapa Kenya, bila kusahau watu wote pewa nabii zao za mtu mmoja mmoja.
Hii ni C au S?
Babangu anaitwa Charles.
Naona ugomvi kati ya babako. Namuona babako katika ofisi fulani ya kijiji.
Alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji.
Uponyaji.
Ndio. Dada huyu anasema ya kwamba maisha yake hapo nyuma alikuwa magumu sana.
Mwaka kwanza ile nkentaziwa.
Katika jina la Yesu Kristo na kukausha.
Nikaja kwenye hii madhabahu, Mungu akaniponya.
Mpe Yesu makofi.
Kufunguliwa, ishara na miujiza.
Ile siku ulipokuja Jumapili akutambia kwamba kuna vitu utajisaidia, ikawaje katika hiyo siku ya kujisaidia? Hiyo siku ya Jumatatu ilikuwaje?
Kalala usiku huo, asubuhi nikajisikia haja, nikaenda kujisaidia, ndo nikakuta ni nyoka.
Ukajisaidia nyoka?
Ndio.
Ni nyoka na alitoka tu?
Eh, ndio.
Kichwa chake ulikiona cha nyoka kabisa na mkia wake.
Kila kitu, ndo maana nikapiga picha.
Kuliwa, ishara na miujiza isiyokuwa ya kawaida.
Asubuhi nilikuwa nakunywa chai, nikaona kuna kitu kimetoka. Nimetapika kama nywele ya mtu imechanganyikana na pamba.
Yaani nilikuwa natembea nikiwa nashikiliwa, siwezi kupiga hatua bila kushikiliwa na mtu.
Hautoi mguu.
Vyote vitaonekana. Kumbuka ni siku 4 za ishara na miujiza kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 9 kamili alasiri mpaka saa 1:30 za jioni kwa siku zote 4. Hii si ya kukosa, watu wote mnakaribishwa. Can I prophesy?
Nina siri naye Yesu yanifanya